On. From Kakamega County, let's cross over to Nakuru County, where the Naivasha United Butchers Association has given the county government of Nakuru 14 days to rescind a decision of evicting them from the local slaughterhouse or face legal action. The move by the butchers will see the construction of 2,400 affordable houses under the president's Big Four agenda delayed much further. Now, this follows a letter signed by the county secretary Benjamin Njoroge requiring the more than 1,000 traders to move out of the slaughterhouse that is earmarked for demolition by 31st January next year.
Sisi tumeshangaa kusikia kwamba juzi watu wengine wamesema kwamba sisi tuliketi chini tukasema tumekubali kichinjio hiki kitolewa huko au kibomolewe. Na swali ambalo tunajiuliza ni nani huyo mtu ambaye anaweza fanya hilo jambo jinga kama hilo, kusema kwamba sisi tumekubali tutolewe katika nyumba yetu, mahali ambapo tunapata riziki yetu ya kila siku.
Hawa wanabiashara waliweza kupokea notice kutoka kwa county government ambayo ilikuwa inawaambia wawe wamehama kwenye eneo hili ikifikia tarehe 31, 31st January next year. Na hii notice kulingana na hao na ile maagizo mimi niko naye kama wakili ni kwamba hii notice haifai. Haifai kwa sababu hawa wanabiashara wanategemea hii kichinjio na pia familia zao.